Kama mnavyofahamu, tumesema kwamba mwezi Januari tunategemea kuanza ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, bandari kubwa kabisa, na tutaanza upande wa kwenye maji kuanza kuchimba, lakini vile vile bandari hiyo pia itawakaribisha wawekezaji ambao watakuwa wako tayari sasa kujenga gati. Tunakaribisha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. AGL ni kampuni kubwa, wana meli zaidi ya 900 za kontena, wamekubali kwamba watajenga gati tatu za kisasa katika bandari ya Bagamoyo. Lakini tukumbuke pia wapo wawekezaji wengine wa ndani wa Tanzania pia na wenyewe wamekwisha kujitokeza, wako tayari kujenga gati nyingine. Pale tuna uwezo wa kujenga gati 28. Kwa hiyo nafasi bado ipo kwa wawekezaji wote. Hawa leo hii tumesaini nao. Hii ni kuonyesha kwamba wanaunga mkono juhudi zetu kubwa za kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi makubwa katika shughuli za kibandari nchini ambazo zinapelekea kusaidia shughuli zetu za kiuchumi. Hawa wanatokea nchi ya Ufaransa na tumesaini hati hii ya makubaliano. Watajenga gati tatu, lakini vile vile watajenga gati mbili mpya katika bandari ya Dar es Salaam. Mategemeo yetu ni kwamba mradi huu utakamilika baada ya miezi 36. Tunataka tujitahidi kabisa ndani ya miezi 36 basi bandari ya Bagamoyo iweze kuanza kutumika.
Why Tanzania? Because Tanzania is a very dynamic country. So your country has several assets. Obviously, the most important asset of a country is its people. So I don't want to flatter Tanzanian people, but they are welcoming people first, and they are dynamic people. They work hard. And they have also the entrepreneurial mind. So your country has grown very steadily the last years. So this is one, I would say, one reason. The other reason is your country so has a huge dynamic, but it's also a gateway for East Africa. It's a gateway for DRC, for Zambia, for Malawi. So it's a gateway for the region. It could also be a gateway for the neighboring country if you connect that by sea. And the last, I would say, is your country is facing the most dynamic part of the world, which is Middle East, is Asia. So all together with your talented people, your position on the continent, and us, I believe, we will be part of this dynamism, and we will also create employment. So because what I have observed in port at my own level is when you create new facilities, state of the art, you leapfrog because you will have all the latest tech in the port.